Mbingu zikumbuke nyumba yako, mbingu zikumbuke maisha yako, mbingu zikukumbuke na wewe. Ninatangaza ya kwamba mbingu zikukumbuke katika jina la Yesu. Nimetumwa na Bwana Jumapili ya leo nikutangazie mwezi wa 8 utakuwa ni mwezi wa kukumbukwa, nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo. Mbingu zinapojibu, mbingu zinapoleta masuluhisho, mbingu zinapoleta fedha, mbingu zinapoleta kazi, mbingu zinapoleta maisha, mbingu zinapobadilika, mbingu zinapopanga mipango, sipange mpango na maisha yako nawe yawemo kwenye watu watakaopangwa kwenye mbingu za mbingu, mahali patakatifu pa patakatifu. Receive in the name of Jesus.
Nasema ukumbukwe na Bwana. Nasema tena ukumbukwe na Bwana. Naongea na mwenye imani, nasema ukumbukwe na Bwana. Mahali umekwama, mbingu zikukumbuke. Mahali umekata tamaa, mbingu zikukumbuke. Neno la faraja lije kwa ajili yako. Nasema maombi yatakayoomba mwezi wa 8 na utakayoyatamka mbele za Bwana yakawe ni manukato mbele za Bwana. Nasema mahali utakapokwenda milango ikufungukie. Mwezi wa 8 ukawe ni mwezi wako. Mwezi wa 8 ukafutwe machozi mwanamke. Mwezi wa 8 ukafuta machozi na wewe baba. Mwezi wa 8 ukafuta machozi na wewe mtoto. Kuna mahali umelia sana. Hebu mwezi wa 8 lije neno kwa ajili yako na wewe. Nasema mwezi wa 8 ukawe ni mwezi ambao utavuka kwa kicheko. Utamwambia ni Bwana aliyetenda, ni Bwana aliyenivusha, ni Bwana aliyenikumbuka, ni Bwana aliyenitendea. Mbingu za mbingu zikukumbuke na wewe. Neema ya kukumbuka ikawe juu yako kwa jina la Yesu.
Ukakumbukwe na wewe katika jina la Yesu. Nasema ukumbuke katika jina la Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukiwa kwenye utulivu kabisa na ujumbe mfupi sana kwa ajili ya maisha yako. Naomba nisikutege sikio lako kunisikiliza. Kuna watu wanapenda sana kuandika, unaweza kuandika. Na mbingu zina neno la kusema kwa ajili yako, alafu tutakwenda kuingia kwenye kipindi kingine kizuri. Umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Naongea sijui na kanisa, nasema umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa tena katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kabla sianza kufundisha nikuletee taarifa ya kwamba mbingu bado zimetukumbuka mwezi wa 8. Sijui naongea na watu ambao ni wawili tu kama watano hivi. Nasema mbingu zikukumbuke na wewe. Kama mbingu zimenikumbuka mimi na zikakumbuka na wewe bado uko hai, liko tumaini tena. Mwezi wa 8 utamwona Bwana. Usiuchukulie mwezi wa 8 kama mwezi wa 5, wa 4, wa 3 au wa kwanza au miaka miwili iliyopita. Take that opportunity kwamba nimepokea mwezi mpya na kuna kitu kipya kinazaliwa. Nasema uanze kuchukua nafasi kwamba kuna kitu kipya kinazaliwa. Naomba nitoe tangazo la dharura kwamba mbele yako kama kuna kiti tafadhali kikalie. Yaani nakereka sana nikiona watu wako nyuma alafu mbele kuna viti havijakaliwa na havijaelekezwa kwamba ni vya mtu fulani. Nilikuwa nimeenda kanisa fulani nikakuta watu wanawekeana viti. La pasanta yemelesibaya. Jakatapale manto sevelenia. Hebu mpigie Yesu makofi kwa watu wanaosikia neno la kuhani na kuchukua hatua bila kuanza kujiuliza uliza katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Mbingu za mbingu zikutendee katika jina la Yesu Kristo. Hebu mgeukie mwenzako aliye karibu na wewe, mwambie hongera kwa kuingia mwezi mpya. Kama wa upande wa kulia kusikii au ameamua kukausha, hebu geukia mwingine mwambie hongera kwa kuingia mwezi mpya. Kama ni uko karibu naye mwambie umependeza.
Hebu mwambie tena, mbingu zimekukumbuka. Sema amina kama umekuja na tumaini. Yesu alipoliona tumaini yao akawahurumia, na mimi Yesu niliyembeba leo atakuhurumia na wewe. Nataka nifundishe na nitoe maelekezo ya neno la kinabii kwa ajili ya mwezi wa 8. Kwa kama unaandika au unasikiliza, tafadhali. Kama shemasi unaweza ukawa kanisani na watoto wananisumbua, haina maana ya kuwa shemasi ujivue hicho cheo. Asifiwe Yesu Kristo. Nilikuwa nimetoa alamu mapema Jumapili iliyopita kwamba nilisafiri na namshukuru Mungu nimerejea. Sema amina kwa sababu najua bado wote hawezi kunichukia na wengine bado mnanipenda. Na nimerejea salama. Sasa wewe kinanda utatuliza kwanza, alafu niseme neno ambalo kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 20 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati kwa Kiingereza wale ambao hawajui Kiswahili inaitwa Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kama umesoma sema amen, au kama umefika useme amen. Tukitoka kitabu cha Mwanzo tunaingia kutoka mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Amen.